Barnabas Upande, namwakilisha mkurugenzi, kaimu mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini REA Dodoma, Injinia Amos Maganga. Pamoja na kufika hapa kwenye kikao hiki, lakini lipo dhumuni na lengo lilotufikisha hapa na kuungana na nyie kwenye kikao hiki. Serikali ya awamu ya tano kupitia Wizara ya Nishati inafanya tathmini ya nchi nzima ya hali ya umeme katika kata zote za Tanzania bara. Sasa zoezi hili limeshaanza takriban na siku 4 na maofisa kutoka Wizara ya Nishati pamoja na Wakala wa Nishati Vijijini REA wamesambaa katika mikoa yote ya Tanzania bara na watafika kwa kila halmashauri ya wilaya husika na halmashauri za miji, lakini watashuka chini zaidi katika kila kata ya kila halmashauri. Sasa lengo ni nini? Lengo ni kufanya tathmini ya vijiji na vitongoji vyote katika kila kata ambavyo vimeshapatiwa umeme, lakini pia kuna vijiji na vitongoji katika kila kata, katika kila mkoa na wilaya zake ambavyo vimeguswa guswa kidogo tu na umeme. Lakini hatutaishia hapo. Tutakusanya taasisi zote za kijamii, huduma zote za kijamii katika kila kitongoji kwa kila kata au kijiji, ili kuweza kubaini ni taasisi zipi ambazo hazijapata nishati ya umeme na zipi ambazo zimepata nishati ya umeme. Kwa hiyo tutagusa mashule ya msingi, sekondari, zahanati, mahakama, vituo vya polisi, vituo vya kusukuma maji, pampu za maji tutafika pia, masoko, na kama kuna maeneo ya machimbo katika maeneo yetu, najua sehemu nyingi kuna wachimbaji wadogo wadogo, tutafika maeneo hayo pia na tutachukua takwimu hizo. Sasa ili kurahisisha zoezi, serikali imeamua tukutane moja kwa moja na watendaji wa kata maweo, ambao nao pia watawasiliana na maveo ambao wanatoka katika vijiji na vitongoji husika, ndio wenye takwimu sahihi za maeneo hayo katika hii sekta ambayo tunaifanyia utafiti. Lakini pia sisi tutakuwepo katika kila kata, tunaripoti kwenye kata, sio vitongoji, ambapo tutakutana na veo na kwa pamoja tutaverify vijiji hivyo ambavyo vina umeme na ambavyo vimeguswa kidogo, lakini pia hizo huduma za jamii na vijiji ambavyo havina umeme. Tuko wilaya ya Nyang'hwale, lakini baada ya kusikia kwamba kuna hiki kikao cha waheshimiwa wabunge, tukaona ni vyema kwa kuwa mnatoka katika kata husika mkalitambua kwamba zoezi hili la kiserikali lipo kwa nia njema na kwamba tayari watendaji wenu ambao ni maweo tuko nao katika zoezi hili, na nyinyi mtambue uwepo wetu na kutupa ushirikiano, pengine kwa kuwahimiza maveo kutupa ushirikiano kwa kuweza kuainisha hivyo vitu ambavyo tunavihitaji kuchukua takwimu zake kwa maendeleo yetu wote kama Tanzania, kwa ajili ya kuingia site kwa ajili ya kufanya uhakiki wa maeneo haya katika vijiji, vitongoji pamoja na huduma za kijamii ambazo zinapatikana katika kata zenu. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, mtambue kwamba REA pamoja na TANESCO mkoa wa Geita na REA Dar es Salaam, Dodoma makao makuu, pamoja na TANESCO wilaya husika ya Chato tupo kwa ajili ya hilo zoezi na mtupe ushirikiano wa kutosha. Basi mwenyekiti wa halmashauri, baada ya kuongea machache, mimi nadhani nimefikisha ujumbe wangu na niwatakie tu kikao chema na tushirikiane katika zoezi hili. Asanteni sana.